Tulitaka sana hii leo Ladack Chasambi acheze vizuri na afunge goli, afunge goli ili kuweza kuwakatakata kilimi wale wote ambao walitaka kunufaika na matatizo yake ya kujifunga katika mechi dhidi ya Fountain. Baada ya mechi ya Fountain, Ladack kujifunga, wapo watu ambao walitaka kunufaika na changamoto ile, wakataka kuibebea bango na wakataka kujifanya wanampenda sana na sisi tunamnyanyasa sana. Kwa hiyo wakajifanya wanataka kumjua sana Chasambi kuliko sisi ambaye tumemlea. Kwa hiyo kufunga kwake hii leo maana yake kumekwenda kuwakatakata vilimi wale wote ambao walikuwa wanamletea shobodundo. Lakini jambo la kufurahi kabisa ni kwamba wale wote ambao waliprinti jezi zao wakaandika jina la Chasambi, maana yake hawatazivaa tena hivi sasa. Otherwise wazivae kwa mazuri ambayo Chasambi ameyafanya. Kwa hiyo hilo nalo tayari tumelinyamazisha na tumelikomesha within a short period of time. Ni jambo la kufurahi sana kwa upande wetu. Lakini jambo jingine ambalo tulitamani sana hii leo litokee ni Elie Mpanzu kufunga. Mpanzu tangu amekuja amefanya kazi kubwa sana ndani ya Simba, ikiwemo kutengeneza magoli mengi na kucheza mpira mzuri. Sasa alibakisha kitu kimoja tu Mpanzu, nacho ni kufunga. Amefunga hii leo. Sisi kama wana Simba, mechi ya leo tunaweza kusema kama movie, namna ambavyo director ameiandaa kwenye script yake ndicho hicho hicho kilichokwenda kutokea. Tulitamani na Ateba afunge ili aendelee kujiongezea idadi ya magoli na kufukuzia kiatu cha mfungaji bora, lakini amekosa. Kwa haya ambayo mengi tumeyapata mazuri hii leo, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujivunia sisi kama Simba Sports Club tumerejea kileleni. Hivi sasa hawaongei chochote, na jambo la kufurahisha ni kwamba kila ambacho walikipanga kwa ajili ya kukifanya dhidi ya Chasambi ama dhidi ya Simba kimemalizika rasmi. Jana wameenda na keki Meja Isamuhyo, wameiacha pale pale, wamekula wanajeshi.
We.
Wamekula wanajeshi. Yes. Wameisahau pale pale.
Ilikuwa keki ya nini?
Ilikuwa ni keki ya kumdhihaki Chasambi. Wameshindwa kuibeba, wamekula wanajeshi. Nenda kamuuliza Jemedari Saidi. Walienda pale kwa lengo la kuchangisha fedha ili kumchangia Ladack Chasambi. Mchangisha fedha amelala mpaka leo asubuhi ndo amekwenda kumwamsha. Amelala pale pale Meja Isamuhyo. Mambo yamewia magumu. Kwa hiyo sio tu maneno yamepungua, maneno yamekwisha baba. Namwazia yule mtu ambaye aliandika jina la Chasambi kwenye jezi yake ya nyuma. And just imagine.
Sasa kama ni role model unajuaje?
Jezi ya nyuma mwiko unakwenda kuandika jina tukufu la Ladack Chasambi. Nyie mnataka laana.
Kama ni role model?
Yeah, of course, bila shaka wanampenda Ladack Chasambi, wanampenda sana. Na sio Chasambi tu, wanawapenda wachezaji wengi sana wa Simba na hilo limethibitika. Ikitokea Simba tumemwacha mchezaji wao huwa wanakwenda kumchukua haraka haraka. Sasa wanampenda Chasambi, lakini Chasambi ana miaka 18 hivi sasa akiwa na Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba ili waje watimize ndoto ya kuwa na Chasambi hawana budi kusubiri kwa miaka 20 waje wampate Chasambi. Sasa yule ambaye ameandika jina la Chasambi kwenye jezi hivi sasa aitunze. Baada ya miaka 20 Mwenyezi Mungu akituweka hai watampata Chasambi. Walimwahidi kumchangia Chasambi na jana wakaingia mitini hawajamchangia Chasambi. Sasa Chasambi ni kijana mdogo, kwa hiyo psychologically angeweza kuathirika kwa sababu alikuwa anasubiri hela za kuchangiwa. Sasa ili kutomwathiri kisaikolojia Ladack Chasambi, tukasema wacha sisi tukuchangie ili asipate athari ya kisaikolojia, kwa sababu tayari alishakuwa anasubiri hela, alafu ghafla zile hela haziji tena. Lazima mtu uumie. Sasa ili kumwepushia hayo maumivu, Chasambi ni kijana mdogo mno, lazima uende naye kwa tahadhari. Kwa hiyo tumempitishia kapu la magoli hapo, amepata fedha zake hapo, tutawaambia amepata kiasi gani, anakwenda zake kutumbua, anakwenda kununua maputo.